Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, ikiwa leo ni siku njema Mwenyezi Mungu ametuamsha tukiwa na afya, mimi sambamba na wewe, nikukaribisha katika studio zetu hizi za Masjid Mtoro hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kama ilivyo ada na utaratibu kualika watu wa namna tofauti kufikisha ujumbe kwako, uwe wa elimu, uwe wa maradhi, uwe wa kila jambo ambalo vyema uweze kulipata. Studioni kama ilivyo kawaida siku ya leo naye amiri wa wahadhiri nchini Tanzania Sheikh Rajab Salum Al-Khairi, ambaye naye hapa, na lengo la kuwa naye hapa tunazungumzia dua, umuhimu wa dua, kwa nini tunafanya dua, bila ya dua inakuwa. Sheikh Rajab, karibu katika studio zetu hizi.
Naam,
Na kipindi kilichopita tulianza kipindi chetu cha kwanza cha dua, na leo inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana tena hapa, bado tupo katika sehemu ya pili ya dua.
naam, naam.
Tuingie hapa sasa moja kwa moja kwenye dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'du. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo alivyotuarifu msimamizi wa kipindi, ikiwa tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha umuhimu wa dua, ahamiyatu dua. Umuhimu wa dua, tunaelekezana mambo yaliyokuwa muhimu ambayo yanapatikana katika maisha ya mwanadamu katika masala mbalimbali. Bila ya kusahau, tunaelekeza namna gani tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Qur'ani, tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia majina yake, na tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia tawassuli ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya ni mambo yaliyo katika utaratibu wa kisheria, na tunatoa darsa hizi ili kuwafanya wafuatiliaji wa vipindi wasiweze kupotoka, wasiweze kupotea njia, kwa sababu mtu anafikwa na maradhi lakini hajui namna gani atajitibu, haelewi nani anaweza kumsaidia katika taratibu nzuri za kisheria, lakini pia kuweza kumshauri katika dawa zilizokuwa zimeelekezwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo katika kipindi kilichopita tulikuwa tukieleza kwamba Qur'ani ina falsafa pana sana. Mtu anaweza akasoma Qur'ani kwa maana ya kusoma tu muratal, lakini vile vile anaweza kuisoma Qur'ani kwa maana ya kuitafsiri Qur'ani, lakini pia kuna zile asrari al-Qur'ani, siri za Qur'ani. Kwa hivyo hizi siri za Qur'ani ndizo ambazo tunakwenda kuzizungumza mara kwa mara katika darsa yetu, kwa sababu mtu aweze kuelewa akipatwa na matatizo nini aweze kufanya. Falillahi alhamdu. Ama ukisoma katika Qur'ani kuna namna nyingi ambayo tunaelekezwa kwa mifano iliyokuwa bora. Tuangalie katika mifano ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa ametihanika maradhi ya kichawi, maradhi ya kurogwa, ili mimi na wewe tupate kujifunza, alielekezwa sura za kusoma Muadhataini, Suratul Falaq na Suratul Nas. Hizi zikawa ndio ufumbuzi wa kuweza kujiepusha na kujifungua kutokana na maradhi yaliyotajwa, wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada.
Idha hasada
Sasa utaona kwamba maradhi kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa muongozo, anatupa njia vipi tuweze kuzitumia ili kuweza kujifungua. Lakini pale ambapo alipatwa na maadui nyumbani kwake, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakurudia kusoma sura hizi alizopewa kwa ajili ya sihiri. Pale alisoma surati Yasin. Tena Yasini ni sura katika sura zinazoingia katika milango mingi sana. Ameeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna likulli shay'in qalbu, kila kitu kina moyo wake.
sallallahu alaihi wasallam,
Wa qalbu alquran surati Yasin, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Kwa hivyo surati Yasin inaweza ikasomwa kwa matatizo mbalimbali. Sasa ukizijua zile asrari alqurani utajua kwamba ala surati Yasin inaweza ikasomwa kwa jilbu, kwa maana ya kutaka kumvuta mtu au kumpatishia mtu apate mvuto, ima katika kazi au katika biashara, au aliye mbali kumvuta arudi nyumbani, arudi kwa mkewe, arudi kwa mumewe, wanahau dhalika, na mfano wa hayo. Hizi ni katika asrari alquran. Lakini kuna kuisoma Qur'ani surati Yasin Lidafu, kwa ajili ya kuvua hali fulani ya maradhi, hali fulani ya nuksi, hali fulani ya mabalaa ambayo mtu yanampata. Haya utayafahamu katika asrarul Qur'an, zile siri zilizojificha za Qur'ani. Na ndiyo maana wazee wetu zamani walikuwa na utamaduni, tunapokwenda katika dua tunawekewa utaratibu wa idadi ya kusoma, kwamba wewe soma sura Yasini 21, wewe soma 21, wewe 21, wewe 21. Ukichukua kwamba hii sura kuisoma 21 utakuwa umefeli. Siri yake anaijua anaiongoza ile dua, kwa sababu ukichukua 21 21 21 kama wanafunzi mko 7, maanake hiyo sio 21. Kuna siri iliyojificha ambayo lazima uwe ni mtu mwenye taaluma ya masala ya asrari al-Qur'ani, utaelewa kwamba kwa tatizo hili huyu tumsomee Yasini 71, huyu tumsomee labda Yasini 3000, huyu tumsomee Yasini 313 ya Ahlul Badri. Ile ni siri ya idadi ya wale watu waliopigana katika vita ya Badri. Idadi yao kwa upande wa Uislamu walikuwa ni 313 na walikabiliana na maadui zao walikuwa takriban 1000, lakini watu 1000 walizidiwa nguvu na watu 313. Kwa hiyo hapa kuna siri, asrarul Qur'an. Siri ya Qur'ani ndio iliyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipovamiwa na wale maadui hakuisoma sura yote surati Yasin, la la la, alisoma mukhtasar wa aya kuanzia aya ya kwanza mpaka aya takriban ya 9 ya 10. Alipofika hapo sasa, ile aya akaanza kuirudia rudia, na hapa ndio kwenye siri ya Qur'an. Ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzila al-azizir rahim, litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun, laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al-azqani fahum muqmahun, waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Hapa ndipo alipoweka kituo Mtume Muhammad, akawa anairudia hii aya, waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun, waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Alipokuwa akirudia rudia, basi ghafla wale maadui waliokuja na silaha wakaanza kulegea, wakapigwa na usingizi, wakalala. Mtume akapita katikati yao akaondoka. Sasa hii sio kwa mtu ambaye labda tunasema alihifadhi Qur'ani tu, hata ambaye hajahifadhi Qur'ani lakini akaijua hii aya, akajua na siri yake kwa idadi akaisoma, anaweza akapita katikati ya wezi, wale wezi wasimuone wala wasimdhuru. Asrarul Qur'an ni siri iliyojificha katika Qur'an, na ndio maana utakuja kuona katika mambo yaliyokuwa ya msingi yaliyopotea katika umma leo ni kufahamu siri ya Qur'ani. Leo watu wanaumwa sana, wana matatizo sana. Ala sabili mithal, inafika wakati mtu kwa maradhi yake anachunguzwa hospitalini, maradhi yanaonekana yanamsumbua, lakini hayaonekani katika kipimo kwamba chanzo chake ni nini. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo unaona kwamba huyu anatakiwa awekwe katika mswala, afanyiwe utaratibu wa kusomewa Qur'ani, atavuka katika mashaka alionayo. Tumezungukwa na maadui miongoni mwa wanadamu, tumezungukwa na maadui miongoni mwa majini, na wanatusibu kwa kila kona. Na ndio maana Uislamu umeelekeza kila hatua lazima ufanye dua, kila hatua ufanye dua, kila hatua ufanye dua, utake msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kipindi chetu kinaitwa Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua. Lazima usome dua, lakini dua lazima ipate muongozo kama ambavyo alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Aya, mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro. Kipindi chako ni dua ama umuhimu wa dua, na kama nilivyotanabaisha awali, leo tupo na Sheikh Rajab Salum Al-Kushairi ambaye yeye ni amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, akitueleza umuhimu wa dua. Sheikh Rajabu, unaona katika maelezo ama katika visomo ambavyo vinakuwa vinafanyika, tunakwenda alafu baadaye unaambiwa tusome Alam Nashiraha 7 kama ulivyotanabaisha hapa, ama tusome ina ina labda 21.
Naam. Naam.
Je, pale kunakuwa kunaangaliwa idadi ya wale watu, ama unapotoa tamko kama lile tusome labda Alam Nashiraha 7, hii inakuwaje pale?
Naam. Kwanza kinachozingatiwa ni uzito wa tatizo. Lazima ujue kwamba tunayemuombea dua ana uzito wa tatizo kwa namna gani. Sasa tukishajua uzito wa tatizo ndio tutajua sasa hii sura ikisomwa au hii aya ikisomwa au hili jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukilirudia kwa idadi kadhaa litakwenda kulegeza lile tatizo na kufungua vifungo vilivyoko ndani ya mwili wake, na tukimpatia dawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atapona.
Itaja.
Haya ndiyo mambo ambayo tunasema yanahitaji taaluma, ipatikane ile siri ya Qur'ani. Siri ya Qur'ani inapatikana hapo kwamba kwa tatizo hili huyu anatakiwa asome Suratul Baqara. Sasa Suratul Baqara inaweza ikawa sura nzima, lakini tunaweza tukachagua baadhi ya sura au baadhi ya aya katika Suratul Baqara na italeta maana na uzito wa kile kinachokusudiwa. Kwa hiyo lazima mtu aelewe. Kwa mfano, ikiwa tunahitajia suala la hifdhi, labda tunataka kuhifadhi nyumba au tunataka tumhifadhi mtu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa siri ya Qur'ani, kuna namna yake, ipo njia ya mukhtasar. Unaweza ukatumia Ayatul Kursi. Ayatul Kursi iko katika Suratul Baqara, na kuna kipande kina siri ya kubeba hii Suratul Baqara katika kipande cha Ayatul Kursi yenyewe. Ayatul Kursi ambayo zaidi ya malaika 70,000 walishuka wakati inashuka hii aya, yaonyesha uzito. Basi ikiwa uzito wa malaika kushuka wakati inashushwa, kuna siri imejificha ndani ya Ayatul Kursi. Kwa hiyo katika hifdhi kuna kipande cha aya kifupi sana ndio kimebeba katika Ayatul Kursi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Katika hiki kipande kuna siri pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiweka, wala yauduhu hifdhuhuma. Katika hii aya ndiyo tunapata hifdhi, tunapata kinga, tunapata hijabu ambayo itasaidia ima katika nyumba au katika mwili. Lakini vile vile kuna ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi tunasema ayatul hifdhi. Kwa watu waliosomea taaluma masala ya tibu watakuwa wanalielewa. Kuna zile ayatul hifdhi, aya maalum ya kutaka kujihifadhi mwili wako au kuhifadhi nyumba yako au kuhifadhi gari yako dhidi ya maradhi ya kishaitani, sihiri, hasabi na mabalaa mengine. Sasa miongoni mwa hizo ni ile aya wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz.
Naam, naam. Mashallah.
Hii aya ina siri katika masala ya kuhifadhi. Sasa tukitaka kuhifadhi nyumba tusome kwa idadi gani? Hapa sasa ndio itahitaji kwa idadi hiyo tualike na wasomaji wengine, tuwe watu 30, tuwe watu 40. Lazima uwe na taaluma hiyo. Unataka kuhifadhi gari, tusome mara ngapi? Unataka kuhifadhi mwili wako, Allah ni hifadhi dhidi ya mashaitani wa kijini, uchawi, husda na mabalaa katika mwili wangu, tutaisoma hii aya kwa idadi gani? Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yamejificha katika Qur'ani. Lazima upate mtu wa kukusaidia akuelekeze ili upate kufika katika yale unayokusudia. Kwa hiyo tukifunga hapa katika darsa yetu fupi hii, insha Allah tukumbushe, kwa kuwa darsa zinaendelea, tutakupatia faida mbalimbali zinazohusiana na ahamiyatu dua, umuhimu wa dua. Nikiwa na kuandaa ndugu yangu mfuatiliaji wa kipindi hiki, usisahau tunatawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Qur'ani, tunatawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana yeye majina yaliyokuwa mazuri, muombeni kwayo.
Naam.
Lakini kumwomba hayo majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio uwe kama umekariri kuyasoma yale majina 99. Lazima ujue munasaba wa tatizo lako, utafute jina munasaba, ulisome kwa idadi yake, ili upate kuvuka katika tatizo ulilokuwa nalo.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, dua na umuhimu wake ama umuhimu wa dua, leo tukiwa na Sheikh Rajab Salum ambaye toka kipindi cha kwanza na tukiendelea na kipindi chetu cha pili, umuhimu wa dua. Niseme tu endelea kuwa karibu nasi Masjid Mtoro. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi kijacho. Nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia dua na umuhimu wake kupitia kwa Sheikh Rajab. Mimi ni mwongozaji wako Sheikh Mungia nikikuletea haya, lakini kipindi kijacho, Sheikh, wanasema dua ya mtoto mdogo inakubaliwa haraka sana. Somo hili tunaweza tukaanza nalo wiki ijayo.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia.
Sheikh wangu hapa Sheikh Rajabu amesema kwamba somo hili tunaweza tukaanza nalo wiki ijayo. Basi nikushukuru tu kuungana nasi Masjid Mtoro. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chinki, msimamizi wa matangazo haya ni Abedi Mbonda. Endelea kusubscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata mengi kutokea hapa. Ya kwetu ni mazuri kwako. Mimi ni Sheikh Mungia.